Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, popote pale unapoendelea kufuatilia chaneli yako. Kwa mara nyingine tena tumekutana katika wasaa wako wa 7 Questions. Leo tumeingia mtaani kwa kina Ali Suleiman Musa ASMU LEPA kupiga naye stories za hapa na pale, lakini jumla maswali 7 yatahusika kwake ili kuweza kujua kile ambacho kwa sasa anakifanya ama kile ambacho tumekiandaa kwa ajili ya kuja kumuuliza. Ali, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Vipi hali?
Swafi, habari za harakati?
Nashukuru Allah. Vipi na nyinyi?
Tunashukuru. Karibu tena katika kipindi cha 7 Question cha Riyadh TV Online ZNZ.
Asante sana. Karibu na nyinyi pia.
Ali Suleiman, labda tuanze pale ambapo kuwa tulimalizia kipindi kilichopita. Nakumbuka takriban miezi kama 5 hivi iliyopita tulizungumza, ukatuahidi kuhusiana na swala zima la albamu ya An-Nashid. Ulituahidi miezi 2 itakuwa albamu tayari, lakini sasa hivi ni takriban miezi 5 na kuendelea. Vipi hili?
Okay, alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Amma ba'd. Hili jambo naweza kusema ni kweli niliweka ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza mtu kwa ahadi yake ambayo kaiweka. Kwa hiyo naweza kusema kitu kimoja, ahadi sio tatizo kuweka, ila katika kumbukumbu zangu pia nakumbuka katika kipindi ambacho tuliongea au katika mahojiano yetu ambayo yaliyopita, basi nilitoa fursa ya kusema kama atajitokeza mdhamini wa kuni help katika jambo hili, kwa sababu mimi nimetoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine, basi ni vizuri nikapata mtu ambaye wa kunishika mkono, kwa sababu hichi kitu kule mimi nilikuwa nafanyishiwa tu au naambiwa tu kuna hili naenda nafanya, lakini huku kama sina pesa mimi mwenyewe mfukoni au sijatoa mimi pesa mwenyewe mfukoni kumpa producer au shooter ambaye anaweza kushuti na shit zangu, kwa hiyo inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo sio kwamba sijataka au hili lengo ambalo nimeliondosha, hapana.
Unataka kutuambia kwamba hujapata mdhamini bado?
Ndiyo, mpaka sasa bado sijapata mdhamini wa kuni help katika swala hili bado.
Ali Suleiman, katika moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa mitaani ni kwamba kuna maneno mengi ambayo yalizuka baada ya kutoka wewe pale katika swala zima la kuimba kaswida ama zile masuala ya mnanda, lakini pia baada ya kutoa ile video yetu ya mwanzo tulipokuwa tunafanya na wewe interview yalizungumzwa mingi. Moja miongoni mwa ambao amezungumzwa, watu walisema kwamba uliondoka pale QAADIRIA kwa sababu unadaiwa kiwango fulani cha fedha ambacho walikuchukua kwa ajili ya kutimiza zile harakati zako za ndoa. Hili swala lina ukweli gani?
Hili swala halina ukweli hata kidogo ndani yake, kwa sababu mimi sikuoa labda kwa kutegemea chuo au kuoa kwa kutegemea kwenda kusoma kasida nikategemea mahari yangu, hapana. Mimi kwanza ni watu hofu watu kipindi kile mimi ambacho mimi nataka kuoa nilikuwa sipo hasa katika Zanzibar, nilikuwa nipo Tanga. Kwa hiyo kama ni swala hili ambalo linaongelewa basi sio kweli, labda watafute jengine, kwa sababu wanadamu siku zote hawachi kuongea, lakini pia waelewe kwamba dhana ni mbaya kwao, kiakili zao wamenidhania tu swala kama hilo.
Akitokezea mtu akitaka kujua kuhusiana na Ali Suleiman Musa ni mtu wa aina gani katika jamii, nimweleze Ali ni nani?
Inategemea na hiyo jamii ambayo anaishi naye Ali Suleiman, kwa sababu kila sehemu inavyonichukulia, kuna wengine wananichukulia kama mtu wa mtaani tu, pengine ni rafiki, mtu wa kawaida tu. Lakini kuna sehemu nyingine Ali Suleiman huyo anachukuliwa kama ni shekhe, lakini pengine Ali Suleiman huyo anachukuliwa kama ni mwimbaji, pengine Ali Suleiman huyo anaeleweka kama ni mwelimisha jamii. Kwa hiyo inategemea na mtu mwenyewe katika nafsi yake tayari ambavyo kaniweka tu.
Kitu gani ambacho katika maisha huwezi kukisahau?
Kitu ambacho siwezi kukisahau ni vingi sana, ila kitu kimoja tu, ila pia ni siri yangu mimi mwenyewe.
Kitu gani kikifanyika unakuwa una change ghafla katika maisha ya kawaida? Yaani mtu akifanya kitu fulani manake unakuwa unabadilika hapo hapo manake.
Kitu ambacho mtu anaweza akanibadilisha labda na kama ni hasira zikaja kwa mara moja, ni mtu kuniuliza maswali ya ndani kabisa ya ndoa pamoja na mke wangu. Hapo mtu tayari atakuwa tunakirana kabisa yani. Hivyo ndio ilivyo yani.
Kuna album la An-Nashid linataka liandaliwe ama limeshaandaliwa kwa ajili ya kutolewa kabisa, na Ali Suleiman akachaguliwa ni mmoja ambaye ataenda kuimba ama ataenda kuperform albamu hiyo. Lakini kuna watu wawili ambao wanatakiwa kufanya, maanake mmoja atakuwa ni yeye Ali Suleiman, mtu wa pili akiwa nani? Akiwa nani mtu wa pili? Huwezi kushiriki hilo album, maanake mtu huyu akiwemo katika albamu hiyo mimi siwezi kushiriki. Nani?
Ama unajua kuna vitu ndugu mtangazaji, inakuwa ni kama ni uchochezi au uwezo ukasema hichi kitu kama kikaleta bifu au maswali mengi tu katika jamii. Kwa hiyo kitu kama hichi, kwa sababu jambo la mwanzo kama mimi katika nafsi yangu kitu kama hichi naweza nikasema haipo. Mimi yoyote ambaye kama naye munshiduna, kwa sababu kufanya kazi ambaye sina munshiduna mimi ndio siwezi kwa sasa.
Bila shaka ulishawahi kualikwa katika mialiko mbalimbali na ukapata sehemu ya VIP, ndio?
Ndio.
Hebu niambie kirefu cha VIP ni nini?
Kusema kweli sijui VIP maana yake.
Hujui kirefu cha VIP?
Ndio, sijui.
Asante sana.
Asante naye ndugu mtangazaji.
Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ nimepata kujua kile ambacho tumemfikishia Ali Suleiman Musa ASMU LEPA ndani ya 7 Question kwa nami Hamad Bakari HB kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Mimi niseme kwamba sina la ziada hadi wakati mwingine panapo majaliwa. Kwa heri ya kuonana.